Tupo vizuri.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Awali ya yote nianzie kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kuwapongeza sana akina dada hawa majasiri walioamua kwa hiari yao kuanzisha kiwanda cha kuongeza thamani unga wa ngano, lakini pia ngano zinazolimwa na kuongeza ajira katika maeneo yetu kwa kuanzisha kiwanda hiki cha kutengeneza mikate, kwa lugha ya Kizungu bakery. Kwa jinsi ambavyo mmenisomea taarifa yenu ni kwamba mmetumia mtaji wa takriban milioni 30, na hiyo inathibitika kabisa kwa macho. Ukiangalia jengo nadhifu kabisa, lakini vile vile vifaa ambavyo mmezungumza vipo kwa ajili ya kufanyia kazi. Katika viwanda au biashara zimetengwa katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni vile vidogo sana. Vidogo sana ni vile vyenye mtaji ambao ni milioni 5 kushuka chini na wafanyakazi wake hawazidi 4. Kiwanda kidogo ni kile chenye mtaji ambao unafikia milioni 200 na wafanyakazi wake ni zaidi ya mwisho 49. Na kikundi cha tatu ni wajasiriamali wa kati au viwanda vya kati au biashara za kati. Hizo ni kwamba mtaji wake unakuwa ni mpaka milioni 800, lakini wafanyakazi wake ni mpaka 199. Na kundi la mwisho kabisa la juu ni viwanda vikubwa au biashara kubwa au wajasiriamali wakubwa ambao mtaji wao ni zaidi ya milioni 800 na wafanyakazi wake ni zaidi ya watu 200. Lakini pia kutegemeana na aina ya kazi. Sasa kwa mtaji wenu nyinyi mmeshatoka tayari kwenye lile kundi la kwanza la wale wadogo sana na mmeanza moja kwa moja kwenye kundi la wadogo. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana kwa jitihada mliofanya kwa kusevu na kufungua njia mpya katika wilaya ya Nyasa. Wilaya ya Nyasa inazungumzwa kuwa ni wilaya mpya, wilaya changa, lakini si changa kwa sababu hii ipo toka kuumbwa kwa ulimwengu, ila ni masuala ya kiutawala tu. Na katika uanzishaji wa viwanda mmekuwa tunaviziana nani aanze, nani aanze, mpaka nipate labda fedha nyingi. Kumbe hata zile unazojengea nyumba ya kawaida unapata tu usingizi, halafu uzalishi chochote. Ungeweza kufanyia biashara kubwa kama hii na ukapata fedha ambayo baadaye utaweza kujenga nyumba nyingi zaidi. Kwa hiyo nyinyi ni wajanja, ndio wajanja wetu sisi kwa wilaya ya Nyasa, pamoja na viwanda vingine vilivyoanzishwa, lakini hiki ni kiwanda ambacho kina sifa kubwa, ni kiwanda cha kipekee. Mpaka leo Nyasa tulikuwa hatuna kiwanda kikubwa cha mikate. Tukitaka mikate lazima tuifuate Mbinga, na ikifika huku kwetu Nyasa hapa Mbamba Bay ni sawa na bidhaa adimu. Kuna wakati unamwomba mwenzako nikate kidogo nionje, kwa sababu hasa chai zetu tunakunywa kwa viazi na mihogo. Mikate tumekuwa hatutengenezi huku. Sasa mambo yamekuwa mazuri, kumekucha. Nyasa kumenoga, uwekezaji umenoga, na nina furaha zaidi kwa sababu nafungua kiwanda hiki wakati juzi tu kuanzia tarehe 24 mpaka 26 mkoa wa Ruvuma ulikuwa umeweka maonesho ili kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda na uwekezaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo bado mko ndani ya wiki ile ile, nyinyi mmeitika tayari. Hongereni sana. Na mimi nitaandika barua rasmi kwa mkuu wa wilaya, lakini vile vile kwa mkuu wa mkoa kumwambia kwamba wananyasa wamekuitika tayari, wapo kazini na kiwanda kimeshapatikana ndani ya wiki moja. Nyasa oye! Sasa niwaombe ndugu zangu, wengine mko mbali, nawaomba kununua mikate inayozalishwa katika wilaya yetu ya Nyasa, kwa sababu wakati mwingine tuna tabia kwamba Hii mikate iko kwa nani? Kwa mzee Manyai pale kwa kina Judi na mama Mputa, sinunui. Uko tayari kuusubiri utakaotoka maeneo mengine. Lazima tushirikiane kuwezesha ukuaji wa viwanda vyetu. Nyasa oye! Iwe ni aibu mtu kuipita mikate ambayo inazalishwa jirani na wewe, unahangaika kwenda kuitafuta mingine mbali huko. Hii si sawa hata kidogo. Akina mama tuungane, akina baba tuungeni mkono ili kuona kwamba kiwanda hiki kinakuwa endelevu na tunafanya kazi zake inavyostahili. Lakini niwaombe wale ambao mtapata bahati ya kufanya kazi katika kiwanda hiki, Wananyasa wengi wanayo mitaji ya kuweza kuileta na kuwekeza huku Nyasa, lakini kuna tabia zile ambazo si nzuri. Ukishapewa kiwanda ukiendesha, wewe unafikiria sasa kile kiwanda ni cha kwako. Unaona kila fedha inayopatikana unaeleza matatizo nyumbani kwako ili utumie wewe ile fedha ambayo inapatikana kwenye kiwanda. Na saa nyingine kujifanya kwamba wateja hawapo, kumbe wateja unapata. Na wakati mwingine kwenda kuchukua unga wako kukandia kwenye kiwanda cha mwenzio na kuuza, alafu unasema kwamba hakuna biashara. Hiyo tabia ikome kabisa. Kuna watu wana fedha za kuwezesha mitaji, lakini wamekuwa wakisita kwa sababu ya kukosa uaminifu. Matokeo yake wenye fedha wanakaa na fedha zao na wasio na fedha wanakosa ajira, kwa sababu hatushirikiani kutumia fedha au rasilimali zilizopo kwa faida yetu sote. Kwa hiyo mimi nategemea kiwanda hiki kitakuwa, nategemea hakutakuwa na sababu za uongo uongo, ili viwanda vingi zaidi viendelee kushamiri. Wale wenye mitaji yao maeneo mengine walete huko, wao wakiwa kazini huko watafute walete huku, sisi tutumie huku, tuzalishe, tuwape wao faida yao, na sisi tupate ajira kwa mishahara tutakayokuwa tunalipwa. Hayo ndiyo maneno nayoweza kusema, na sisi tutakuwa tayari bega kwa bega kusaidiana kumshughulikia mtu yoyote atakayejaribu kufanya ubadhirifu katika kiwanda hiki ambacho mimi kwangu nasema ni kiwanda rasmi cha mikate namba 1 katika wilaya ya Nyasa. Akina baba oye! Kula mkate mzuri uliotengenezwa na kiwanda hiki cha mikate kinachopatikana hapa hapa Mbamba Bay, hapa hapa Nyasa. Angalau nimetoka ziara sasa hivi niko chokere, lakini angalau nitawaunga mkono kwa shilingi 500,000 ili baada ya kuwekeza shughuli hiyo iendelee hata angalau kwa kiwango hiki ambacho tumeanza. Sio tuzindue alafu mara moja tunafunga hatuendelee na biashara, si ndivyo jamani? Kiwanda chetu ni mboni yetu, kiwanda chetu ni jicho letu, kiwanda chetu ni nguvu yetu. Wote tushikamane kuhakikisha kwamba kinakuwa na viwanda vingine viendelee kuzalishwa, viwe vya kusindika samaki, viwe vya kusindika mihogo, viwanda vya aina mbalimbali.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Baada ya maneno yangu haya, sasa niko tayari kuzindua kiwanda hiki.
Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama, hana ukabila. Sifa yake ni kazi, utendaji na uwajibikaji. Magufuli jembe, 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 jembe. Raisi wetu jembe, jembe, ni jembe, jembe. Magu baba jembe, jembe, ni jembe. Kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono hapa kazi tu. Serikali Hapa kazi tu. Elimu bure, usimamizi wa madini, mambo shwari, kajenga ukuta Mererani kuzuia toroshwaji, reli ya kisasa.
Mimi kama afisa biashara tukiwa tumetoka kwenye wiki ya maonesho ambayo tulianza tarehe 24 hadi tarehe 26. Kwa kweli nimefarijika sana kuona watu wameitikia mwitikio wa kuanzisha kiwanda kama hichi JUANBAKERY, na ukizingatia katika mazingira yetu ya Nyasa tulikuwa hatuna sehemu ambayo tunaweza tukapata vitafunio vizuri kama mikate, kwa sababu na wananchi walikuwa wanalazimika kwenda kununua hiyo mikate Mbinga. Kwa kweli ni fursa nzuri ya kibiashara, lakini na vile vile ninatoa rai kwa wananchi wengine waweze kutuunga mkono, kwa kuunga mkono kiwanda hiki, badala ya kuagiza mikate kutoka sehemu zingine waweze kununua mikate kutoka sehemu hapa na vitafunio vingine.
Mimi binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo ambayo dada zetu wameweza kuionyesha ya kwanza kiwanda hiki cha kutoa mikate. Tungeweza kuchukua nafasi hii Wananyasa kujivunia kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunapata kiwanda cha chakula badala ya viwanda vya pombe na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari kwa sababu afya zetu zinajengwa kwa chakula. Lakini kitu cha pili niseme tu kwa ndugu zetu ambao wako mijini, wako wengi wenye uelewa mkubwa kuhusu mambo ya viwanda na kadhalika, warudi Nyasa sasa kumenoga. Kimsingi umeme upo na uhakika wa barabara, Mheshimiwa Rais Magufuli ndio huo sasa, barabara inajengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo na imani kabisa mikate itaweza kufika maeneo mengi kwa usalama bila kuwa na uchakavu wa vumbi na kadhalika. Lakini niseme tu kwamba kwa nafsi nyingine nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge na waziri wa viwanda kwa kuweza kuja kufungua kiwanda hiki cha mikate. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa nafasi hii mimi binafsi kama mkazi wa Nyasa ninafurahi mno kuona tunaanza kupata sasa kiwanda cha mikate. Lakini niombe serikali kujaribu kupunguza kodi zisizo za lazima ambazo kimsingi zinarudisha maendeleo ya wengi nyuma. Wakati mwingine wengi wanaweza kutamani kufanya vitu vikubwa, lakini kutokana na kodi ambayo haina faida kwa mwanzishaji wa kitu fulani cha kimaendeleo, mtu anakuwa na gairi. Kwa hiyo niseme tu nitoe ombi kwa viongozi wetu, kwa Mheshimiwa Rais kwamba kupitia hatua hizi wanazoonyesha juhudi wananchi waungwe mkono, kuwaondolea vile vikodi ambavyo havina faida na havina ulazima sana, vingine walipe kodi, lakini ni kodi ambazo hata mtengenezaji wa hicho kitu aweze kuona faida na hiyo kodi anayolipa.
Ni kwamba nilipata mawazo ya kuanzisha hiki kiwanda baada ya kuonekana ile eneo la wakazi wanaoishi huku Nyasa, walio wengi ni wapenzi wa kula mikate, lakini ikawa inaonekana ni shida, lazima wasafiri kwa muda mrefu kwenda kutafuta mikate katika wilaya ya Mbinga au Songea. Kwa hiyo nikaona kwamba nifanye huo mradi wa kuanzisha bakery ili niweze kuwasaidia wakazi wa huku. Na ilikuwa inaleta shida sana wakati wa kikuku wanaposafiri kwenda Mbinga, kwenda Songea kwa ajili ya kutafuta mikate. Napenda tu nitoe rai kwamba tuko tayari kuwahudumia wananchi hawa na tutawahudumia kwa uhakika, kwa sababu tunajua tunatakiwa kwamba hizi huduma tuzifanye kwa viwango na tunazingatia sheria zote, na yaani wajitokeze tu kwa wingi kula mikate.